Naitwa Apostle Johannes John, na leo nataka nikufundishe kwamba mteja yeyote anayekuja kwenye maisha yako huwa ananunua haya mambo manne. Mteja anayekuja kununua kwako ananunua haya mambo manne. Je, una biashara, una huduma? Jua haya mambo manne ndo utauza kwa mteja wako. Cha kwanza utauza kasi ya kupata anachotaka. Ukiwa ni mwepesi wa kuhudumia kwa kumpa kitu anachokitaka, hicho ndicho mteja anakuja kununua. Kwa hiyo ananunua kasi ya kupata anachotaka. Cha pili, ananunua kiwango cha kupata matokeo yanayofanana kila siku. Je, ana uwezo wa kukutegemea? Si mtu unayemchakachua, si mtu ambaye unabadilika badilika. Akiwa ni mteja ambaye anakuja na kila siku anapata kiwango cha matokeo mazuri yale yale ambayo anayapata kwako, basi huyo mteja atazidi kununua kwako. Lakini kitu cha tatu anachonunua, ananunua urahisi wa kutumia bidhaa au huduma yako. Urahisi. Je, bidhaa yako ni rahisi kutumika? Je, bidhaa yako au huduma yako ni rahisi kwa namna gani na inampendezea au inamfurahisha mteja kwa namna gani? Kwa hiyo urahisi wa huduma yako, bidhaa yako katika matumizi ndo kitu ambacho mteja atanunua. Lakini cha mwisho kabisa, atanunua bidhaa au huduma inayofanya kazi. Je, bidhaa yako au huduma yako inaleta matokeo? Kuna watu leo wana huduma au wana bidhaa hazileti matokeo. Mfano, umeanzisha huduma ya utumishi lakini watu hawatatulii matatizo yoyote, hausaidii watu wanaokuja kwako, au bidhaa zako unazoziuza badala ya kuwajenga watu zinawaharibu. Ina maana muda mwingine utaweza ujikute watu hawaji kwako. Kwa hiyo haya mambo, pambana katika bidhaa yako isiyakose au huduma yako isiyakose. Kwanza nimesema kasi ya kumpa anachotaka mteja, lakini cha pili, kiwango cha kupata matokeo yanayofanana kila siku. Sio leo ana bidhaa hii, kesho umembadilishia haina ubora, anaanza kulalamika. Cha tatu nimesema ananunua urahisi wa kutumia ile bidhaa yako au huduma yako. Je, ni rahisi kutumika? Ni rahisi sana kuitumia huduma yako au bidhaa yako? Lakini mwisho wa mwisho nimesema ananunua bidhaa au huduma inayofanya kazi, inaleta matokeo, ubora wake ni wa namna gani? Kwa ukiwa umeanzisha biashara au una huduma, zingatia haya, kwani mteja ndo huwa anayafata kwako. Naitwa Apostle Johannes John. Ningependa usiache kututafuta kwa ajili ya ushauri wa kibiashara, wa kimafanikio. Watu wote ambao wananitafuta maisha yao yamebadilika, wamekuwa watu bora, wamekuwa kibiashara, kiuchumi, kimaisha, wameboresha maisha. Lakini pia kiroho, watu wanaonitafuta maisha yao hayako kama yalivyokuwa. Lakini kimahusiano, lakini kinyota na kuwa watu wakuu. Ina maana tumejipanga kwa jina la Yesu Kristo kuhakikisha maisha yako yanang'ara na unakuwa nyota hapa duniani. I love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.